Ujumbe wa neno la Mungu unatoka Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Yohana, mlango ule wa 20 mstari wa 19 hadi mstari ule wa 29. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Yohana, mlango ule wa 20 mstari wa 19 hadi 29. Ujumbe huu unafanana na kwenye Mathayo 28:16-20. Lakini ujumbe huu unafanana pia na Marko 16:14-18. Ujumbe huu unafanana pia na Luka 24:36-49. Katika Yohana imeandikwa, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Na kisha kusema hayo, wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Na kisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahala pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu. Lete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasiona wakasadiki. Amen. Wakati tunasoma Zaburi, nikajikuta kubarikiwa kunakonifanya kusoma tena kama ambavyo ninasoma sasa ile Zaburi ya 16 mstari wa 8 hadi wa 11 tulisoma, ninasoma.
Nimemweka Bwana mbele yangu, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakuachia huzuni nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Niliposoma habari hii nikawa na tafakari, tusimamie wapi? Nikawa nawaza kwamba kungekuwa ni kuweka kichwa, niandike nini? Nikajaribu kuandika hivi, amani ya Mungu. Nikaona hivi kweli. Baadaye nikaandika tena, Yesu Kristo ajifunua au ajidhihirisha kwa wanafunzi wake na kuwapa maelekezo ya mkakati endelevu katika kujenga ufalme wake. Kikawa kichwa kirefu. Na pale kujifunua au kujidhihirisha, yamkini mwingine angeandika ni mfanano tu, Yesu Kristo awatokea wanafunzi wake, lakini maneno yale mengine angeweza kuweka vivyo hivyo. Lakini nikaendelea kutafakari, kichwa kikiwa hivyo, nini tuzungumze hapo, ama pana umuhimu gani mahali hapo? Nikajizoeza kuona kwamba ni kama pana umuhimu wa imani na amani katika maisha ya ufuasi na utume wetu kwa Mungu. Nikaona ndani yake upo umuhimu wa imani na amani katika maisha yetu ya ufuasi wetu kwa Mungu katika utume huu. Imani na amani kwa Mungu, nikaona ni mambo ambayo yapo mahali hapo. Mwenzenu nikaendelea kujipa mazoezi, na mazoezi yakawa na maswali yafuatayo. Na swali ambalo nikawa nimejipa nikalazimika kuandika, na swali likawa hivi: unachokiona ndicho shauku yako ya kukiona, ama ulichokiona unakielewa? Ndio lilikuwa swali langu la kwanza. Lakini baadaye nikajikuta kuwa na swali, na swali lenyewe likawa namna hii: unaogopa nini hali umeona ulichotaka kuona? Kama ulichokiona ndicho, sasa unaogopa nini kama ulichokiona ndicho ulichotaka kukiona? Nikaendelea na swali lingine, na swali lingine ambalo mwenzenu nilijiuliza, nini mchango wangu katika kuleta amani mahali nilipo? Nini mchango wangu katika kuleta amani mahali nilipo? Maana sio sifa njema kwangu kuwa chanzo cha kufanya amani isiwepo.
Baadaye nikahitimisha kwa swali hili, nikajiuliza mimi, hapa nilipo ninaweza kumleta mtu mwingine kula naye matunda haya? Manake mimi nikaa nimeona matunda mahali nilipo, lakini nikajiuliza, hivi ninaweza nikamleta mtu mwingine kula matunda haya? Kwa nini nilijiuliza hivi? Ukisoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana 20:11 hadi 18, utakutana na swali ambalo linauliza, mama unalia nini? Unamtafuta nani? Mara baada ya ufufuko, Mariam ameenda alikoenda, analia. Na anapolia anakutana na swali analoulizwa na anayemuuliza ambao ni malaika. Wanamuuliza, mama unalia nini? Na anapogeuka nyuma, huyu mama anamuona Yesu. Na alipomuona Yesu, mahali hapo imeandikwa, alipomuona Yesu akadhani ni mtunza bustani. Yesu kashushwa hadhi. Amemuona Yesu, hamuelewi kuwa ni Yesu, anafikiri ni mtunza bustani. Alichokiona hakuona kwa uono wa kuona na kuelewa, alichokiona hata akielewe. Na anapofikiri ni mtunza bustani, na Yesu anapoulizwa kwamba umemuona Bwana wangu, na yeye akamwambia maneno aliyomwambia, na hata alipotamani kumshika akamwambia usinishike. Lakini habari hizi tulizozisoma, ungesoma kwenye Mathayo, wanasema nao walipomuona wengine wakamsujudia, wengine wakamwabudu, lakini wengine wakawa na woga, wakawa na hofu, wakaogopa. Wamemuona Yesu. Habari tunazozungumza ni habari za ufufuko wa Yesu Kristo. Na kwenye Mathayo, Yesu alipojifunua, Yesu alipojidhihirisha kwa wanafunzi, Yesu alipowatokea wanafunzi wake na macho yao walipomuona, wengine wakamsujudia, wengine wakamwabudu, wengine wakamwadhimisha kwamba huyu ndiye Bwana, huyu ndiye Bwana. Lakini baadhi yao wakawa na hofu, wakawa na mashaka, wakaogopa. Nikalinganisha na wakati ambapo Yesu amewatanguliza wanafunzi kwenda ng'ambo nyingine, akiwa kwenye maombi usiku wa manane, na waangali wanaenda ng'ambo, wakiwa katikati ya bahari, na chombo kikiwa kimepata msukosuko, na wakamwona Yesu akipita juu ya maji, wakaogopa, wakazani ni mzimu. Wamemuona Yesu lakini wakazani ni mzimu. Na hapa tuliposoma, Wengine walipomuona wakamwabudu, wengine wakaogopa. Lakini nikashangaa hawa watu walipokuwa na hali hiyo, nimempenda Yesu akawa chanzo cha amani kwao. Hapo ulipo una mchango gani wa kuleta amani? Katikati ya fadhaa, katikati ya mahangaiko, katikati ya taabu, katikati ya msongo wa mawazo, Yesu anajitokeza kwao, anawaambia amani iwe kwenu. Kwa nini nilipo kama iko haja ya kumwita mwingine aje ale matunda, na matunda umeaona ndani yake? Yesu anawapa utume wanafunzi wake ili wawalete na wengine kuwa wanafunzi wake, wasibakie wao wenyewe. Habari hii tuliyoisoma, nimeshangaa sana kwamba pamoja na mfadhaiko huu, katikati ya tabu, katikati ya hofu kubwa, nimeona umoja wa wanafunzi wa Yesu. Hawa wanafunzi wamekuwa na hofu, maana mwalimu wao ameuawa, na alipouawa na akali katika hali ya mateso, akawaambia wanafunzi wake kwamba kama haya wanafanya kwa mti mbichi, itakuweje kwa mti mkavu? Kwa hiyo alipofanyiwa haya huyu aliye mti mbichi, na macho ya wanafunzi wameshuhudia hayo, kama binadamu wa kawaida, hofu iliwajia, na ndio maana walijifungia walivyojifungia. Lakini ndani yao nikajifunza kitu. Katikati ya hofu, katikati ya kuchanganyikiwa, hawakupoteza umoja waliokuwa nao. Na ndio maana wamejifungia pamoja. Maana ziko nyakati yamkini ni mume na mke, yamkini ni kitongoji, yamkini ni eneo liwalo lolote, yamkini ni chama, yamkini ni serikali, yamkini ni kanisa. Wanapopita na wanalopita na hofu na mashaka, wamekaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Twaweza kuwaponda uwapondavyo, wanahofu, hawajiamini. Fine. Lakini ndani yake liko jambo la kujifunza. Katikati ya hali ya mfadhaiko hawakupoteza umoja wao. Umoja ni jambo la msingi. Kwenye kitabu cha wageni kule ofisini kwa mchungaji, nilipoandika kwenye kitabu cha wageni, nimeandika mistari miwili. Mstari wa kwanza ni Waibrania 13 mstari wa kwanza, upendano wa ndugu na udumu. Ndivyo nimeandika kule. Tuendelee kupendana, tuendelee kuchukuriana, tuendelee kuvumiliana, maana yake idumu, isiwe na mwisho. Lakini pia kule kwenye kitabu cha wageni ofisini kwa mchungaji nikaandika Wafilipi 2:4, kila mtu asiangalie mambo ya kwake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine. Kwa hawa wanafunzi wameingiwa na hofu kwa kuwa mwalimu wao ameuawa. Lakini ndani yao nikaona jambo lingine, iko tuhuma ambayo wametuhumiwa kama waizi. Manake Yesu aliyefufuka, nilipokuwa Keko, nikasema ulinganifu wa maneno na matendo. Yesu alisema nitakufa nitafufuka pia. Kwa hiyo ulinganifu alichokisema na kilichotukia vikawa na ulinganifu. Sasa Yesu aliyefufuka, watu wanasema ameibiwa, na walioiba ni wanafunzi. Kwa wako kwenye tuhuma ya kuwa waizi, na kama ni tuhuma manake wanatafutwa. Tuhuma ni mbaya, imewafanya wajifiche. Katikati ya tuhuma nzito, Yesu anajitokeza kwao. Ninampenda Yesu, ninaipenda Biblia, ninampenda Mungu, ninalipenda neno la Mungu. Na ndio maana hata alipojaribiwa akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa nini ninampenda? Maana yeye ni roho, na hawa mwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Yohana 4:24. Pamoja na milango ya kanisa, milango ya jengo kufungwa, haijamfanya Yesu azuiliwe kuwafikia watu wake. Kama vile ambavyo jiwe na walinzi havikumzuia yeye kufufuka, vivyo hivyo hawa waliokuwa na hofu wamejifungia. Linakuja neno la faraja, linakuja neno la matumaini kwamba amani iwe kwenu. Kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu, taifa la Mungu, ziko nyakati mtu unakaa mahali ambapo waweza kujiona uko peke yako. Barikiwa watumishi wa Mungu wanapotoa mbaraka. Yako maneno kwenye ile Hesabu 6:24 mpaka 26, na maneno haya ambapo nichukue kipande cha maneno na maneno hayo ambayo wapaka mafuta wa Bwana wanatutamkia. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na Zaburi tuliyoisoma anaeleza vile ambavyo uso wake ukienda nao wanakuwa na furaha. Nikawa nalinganisha na Kutoka 33:14 na 15. Hawa watumishi baada ya kumkosea Mungu na kumuungamia Mungu wanatamani kwenda pamoja na uso wa Mungu ili awape raha, ili awape furaha. Sasa Yesu amejitokeza kwa wanafunzi na anawaambia amani iwe kwenu. Na kwa nini anasema amani iwe kwenu? Ni udhihirisho wa unabii sawa na Isaya 9:6, ambapo Isaya anaona katika kuzaliwa kwake kwamba huyu anayezaliwa ambaye ni mshauri wa ajabu, ni mfalme wa amani. Kwa hiyo anapoambia amani iwe kwenu, sawa sawa na Yohana 14:27 anavyoeleza akisema, amani yangu nawachieni, amani yangu ninawapa, na nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo anaposema amani iwe kwenu, maana yake furaha yangu iwe nanyi, uso wangu uwe nanyi, kama Musa alivyoambiwa kwamba uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha, maana yake nitawapa amani, maana yake nitawapa furaha, maana yake nitawapa changamko. Kwa hawa wenzetu wanaopita na changamoto ya kuuawa kwa Yesu, liko neno la faraja, liko neno la matumaini, liko neno la kutia nguvu kwamba amani iwe kwenu.
Majuzi nikabarikiwa nilipona kwenye clip ujumbe wa kutoka kwenye mjengo mmoja, kukiwa na hofu kila kona, na huko kwenye mjengo na wao wengine wakasema na haya mengine, na wengine humu kwenye mjengo na wao wamo ama tumo. Na katika mjengo huo na watu wakaeleza kama ndo tunasimamia kutunga sheria na kanuni, na haya mengine yanayofanyika ni tofauti na mambo ya madili. Wakakemea kila wanavyokemea, na akasoma na neno la Mungu alivyoweza kusoma kwamba tunamhitaji Mungu ili aendelee kuwa amani yetu. Maanake fadhaa inapoingia mahali inapoingia, tunahitaji amani ya Mungu, tunahitaji uwepo wa Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji uweza wake. Na ndio maana unaposoma katika Wafilipi ile 4:7 imeandikwa, amani ya Mungu ipitayo fahamu. Yako mambo ambayo macho yameona, yako mambo ambayo masikio yamesikia, lakini amani ya Mungu inayopita ulichosikia, amani ya Mungu inayopita ulichoona. Yako maeneo macho yanakataa, yako maeneo masikio yanakataa. Mtu anaweza akawa na utulivu lakini asiwe na amani. Manake yamkini ametishiwa na watu wanaotoa mkongoto mahali. Utamuona ametulia kama ana amani, lakini kumbe ndani vidonda vinatoa usaha, kumbe ndani vidonda vinatoa damu. Yuko mwimbaji mmoja alinibariki nilipomsikia, akasema, usinione ninacheka, lakini moyoni ninalia. Sasa amani ya Yesu Kristo, huyu mfufuka ambaye anawaambia wanafunzi wake, na ni yeye yule jana na leo na hata milele, na neno lake halitarudi bure kwake, litatimiza mapenzi yake alilolituma. Na mapenzi yake alilolituma anaiambia Tanzania, anaiambia Pugu Sinai, analiambia jimbo la Mashariki, anauambia ulimwengu kwamba amani iwe kwenu. Haijalishi umesikia nini, haijalishi umeona nini, lakini huyu Bwana wa amani, huyu mfalme wa amani, leo liko neno la matumaini. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na somo la kwanza la waraka, somo la pili tulilosoma ile Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5, imeandikwa, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo neno amani iwe kwenu lingekuwa ni jina, ni jina dhahania, haliwezi onekana, lakini lipo. Ni jina la maarifa, haliwezi shikika, lakini lipo. Ukiamini anayesema amani iwe kwenu ni nani? Ni kuwa na amani, ni kuwa na tumaini. Na ndio maana wanaoliishi neno lake hata wanakiri wakisema, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, mwanadamu atanitenda nini? Na Zaburi tuliyoisoma imesema, nimemuweka Bwana mbele, kwa hiyo sitaondoshwa. Yamkini yako mambo ambayo yanaweza yakakuondosha mahali, yakakuondosha kwenye reli ya Jehova Mungu. Niko mwenye nyakati, mwenye baraka, mwenye riziki, ndiye huyo anayesema amani iwe kwenu. Ndiye huyu alipoambia hawa wanafunzi, akawapa na kazi ya kufanya. Pugu Sinai, Tanzania, hata sasa anatupa kazi ya kufanya. Alipoambia haya akasema, akawavuvia Roho Mtakatifu.
Akawapulizia, maana yake akawatia nguvu, akawahuisha, akawafanya wazaliwe upya. Maana Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hawa waliojawa na hofu, waliojawa na mashaka, Yesu anawatokea na kuwavuvia na kuwapa nguvu mpya ndani yetu. Wasomaji wa maandiko, kuvuviwa. Unaposoma Ezekiel 37 mistari kama 14, ile mifupa mikavu ikavuviwa, ambayo haukuonekana uhai ndani ya mifupa mikavu, ikapuliziwa pumzi ya uhai, ikawa nafsi hai. Neno hili la amani iwe kwenu. Tunapovuviwa na kwenda kwa wengine, Mungu anaweka nguvu mpya ndani yetu. Mbarikiwe kwaya ya ushirika huu. Meimba wimbo ambao muendelee kutuombea. Kama watu walikuwa zizini na kuwarudisha zizini wote, asiwepo akupotea, huyu aliyewaita aendelee kuwatunza yeye mwenyewe. Kwa hiyo maombi yenu ni msaada kwetu, maana wewe ni kiungo muhimu kwetu, nasi tu kiungo muhimu kwenu. Kwa hiyo huyu Yesu ambaye anawaita wote, ambaye anawavuvia wanafunzi, anawapa kazi ya kufanya, anakupa na wewe, ananipa na mimi, kwa uvuvio wa nguvu yake ambayo haiwezi katufanya tuwe na hofu. Tumemwombea askofu wetu asiwe na hofu. Hatakuwa na hofu akiwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu katikati ya ghasia. Wasomaji wa maandiko, Matendo ya Mitume 3 hadi 4 na Matendo ya Mitume 16, 16, 16 hadi 40. Hapa Matendo ya Mitume 3 hadi 4, hizo ni sura, utawaona Petro na Yohana wanatenda mambo makubwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ukishuka mahali hapo wanasema walipoomba, walipoomba, walipoomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ardhi ikatikisika. Lakini pia hawa Paulo na Sila baada ya kumfungua, kumponya huyu, na hawa wamemponya kiwete, watu wameona amefanya mambo mabaya, lakini pia Paulo na Sila wamemponya mwenye mapepo, wamewafanyia roho mbaya, wamewafanyia ukatili, wamewavua nguo, wamewacharaza, hata wamewatia gerezani chumba cha ndani. Lakini ile amani ya Mungu inayopita fahamu, kwa kuwa wana uvuvio wa kuwaleta watu wengine kwa Yesu, usiku wa manane wakiwa huko ndani, wakati wengine tumelala tunakoloma, yamkini unaota na ndoto ambayo ni ndoto ngumu, lakini habari zilizopo hapo, hawa waliovuliwa nguo wamedhalilishwa, hawa waliofanyiwa ukatili, hawa ambao wamefungwa na miguu, ni ukatili wa hali ya juu, lakini wakiwa huko ndani hawakuona yale ambayo wamekutana nayo. Oh, wakaendelea tu kuimba kwamba wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe, nani kama wewe? Na alipoimba kwamba nani kama wewe na hayuko mwingine kama Yesu, na lazima ajitetee, maana ameona hayuko wa mfananisho. Na ndiposa wakiimba wakiimba, milango ikafunguka yenyewe. Amani ya Mungu inapita ulichoona, inapita ulichosikia. Hautanyamaza, maana unamjua unayemtumikia. Pamoja na mazingira tatanishi yawayo yoyote popote, huyu Mungu asiyefungwa na mazingira, huyu Mungu asiyefungwa na ukuta, huyu Mungu asiyefungwa na mila na desturi, akuonekanie katika jina la Yesu. Upandacho utavuna, na upandacho ni mbegu. Yesu amewaonekania jamaa mmoja, sijui ilikuwa zamu yake, majukumu ya siku hiyo, Tomaso hakwepo.
Baadaye anarudi, wanamwambia wenzako, tumemwona Bwana. Nakumbuka kipindi fulani watu ilikuwa tukiwa kwenye ibada, mmoja akianzisha ile nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, basi unashangaa watu wanaruka ruka, wanajituma jinsi ambavyo wamemuona Bwana. Anapendeza. Sasa anapendezaje? Inategemea kupendeza ambako wao, maana kiwango cha kupendeza kinatofautiana. Kwa hawa watu wanamwambia tumemuona Bwana, lakini yeye akasema siwezi kuamini. Na hawa ni wa baba, ni wa kaka, ni wanaume, na hii ni malipo. Wamepingwa, maana na wao walipinga. Wanawake walipomuona Bwana wakasema waongo. Ni maumivu gani ambayo mtu anasema kweli, wanamwambia hicho ni uongo. Kwa wao kile walichokipanda walipowabishia hawa, na wao wanakipanda na wamekivuna. Kwa hawa wanapoambiwa tumemwona Bwana akabisha. Yesu ajuae mioyo ya watu, Yesu aletaye suluhu, Yesu aletaye patanisho, Yesu amalizaye migogoro, akaona amalize mgogoro wa wapendwa hawa. Baada ya siku kadhaa akaja na yule mtumishi ambaye siku ile sijui kama alikuwa ni sokoni ama alikuwa kwenye majukumu mengine, anawaambia amani iwe kwenu. Tomaso njoo. Njoo weka na mkono hapa na nini. Maana yake nini? Mungu atupe neema kuwapa nafasi nyingine wasioelewa jambo. Mungu atupe neema kubadilisha jambo ili lieleweke. Mungu atupe neema ya katika haki za waajiri, yuko mheshimiwa mmoja pale nyuma na watu wengine, hata mtenda kazi wanasema haki ya kujieleza ama haki ya kujitetea, haki ya kusikilizwa. Au sio mheshimiwa mtumishi wa Bwana? Anahusika na majukumu ya watu na watumishi wengine. Nimempiki yule kwa sababu wangekuwa ni vijana, asema huyo nina mnafanya nini? Nina mudu. Yaani ndio semi. Kwa hiyo mtu anamuonea mnyonge wake. Kwa hiyo amempa nafasi ya kusikilizwa, amempa nafasi ya kujieleza ili ajieleze na asikilizwe. Na alivyojieleza na akasikilizwa na akaelewa. Mpinzani wako usione ni mbaya, ebu badilisha staili ya anachokupinga ili asiendelee kukupinga. Yamkini anakupinga kwa sababu staili uliyoitumia haieleweki, lakini ukitumia staili inayoeleweka ama umetenda yanayoeleweka, hataendelea kupinga, maana kimeeleweka. Na Yesu huyu aliyekuwa nabisha alipoelewa akasema sasa nimeelewa, yatosha. Akasema waheri wale wasioniona wakaamini kuliko wanaoamini mpaka wanione. Imani na science. Upande mwingine Tomaso alikuwa na tezi ukathibitisha, lakini ziko nyakati ambapo science inagoma, imani inasimama. Naeleweka watakatifu wa Mungu? Naeleweka watumishi? Kwamba ziko nyakati science, pesa inajibu, lakini ziko nyakati science, pesa inagoma. Imani inayovuka vyote inajibu. Anasema waheri wale wanaoamini pasipo kuniona, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Naipenda Biblia inaposema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyoonekana. Kama Mungu katika neno lake amesema ndimi nikuponyaye, Lazima niamini nikiomba kwamba aliyesema si mwanadamu hata aseme uongo. Ni lazima niamini. Kama Mungu ameahidi katika neno lake kwamba nitakulinda na mabaya yote, uingiapo na utokapo, umeingia wapi, umetoka wapi, ahadi yake inadumu. Ni namna ya mimi kuamini kwamba Mungu yupo na ananilinda. Huyu aliyesema nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari, kwa imani naonekana niko peke yangu, lakini kwa imani katika akili naonekana niko peke yangu. Naipenda Biblia. Mtumishi mmoja walipovamiwa anamwambia bosi wake kwamba bosi, bosi, tumevamiwa, tumevamiwa, ona makamanda, tumezungukwa. Anasema Mungu, naomba funua macho yake ili aone walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa madui. Kwa ziko nyakati unaweza ukajiona umezongwa zongwa. O Mungu afunue macho yako ili upate kuona kwamba hauko peke yako, watoto hawako peke yako, familia haiko peke yao, biashara kila namna haiko peke yake. Umezungukwa, nimezungukwa, maana nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kulindwa na nguvu za Mungu. Iko nguvu ya fedha, iko nguvu ya dola, iko nguvu za giza, ziko nguvu zitaje unavyoweza ukazitaja, lakini tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Naipenda neno la Mungu. Inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Kwa akisema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, ndiye huyu kumtaka yeye na nguvu zake. Waweza kuwataka watu na nguvu zao, lakini kama tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake, atupae amani siku zote. Hawa wenzetu nikashangaa wanapopewa jukumu hili, nikalinganisha na Waebrania 12, 14, 15, amani anayowapa na anawataka na wao waendelee kutafuta amani kwa jitihada zote na watu wote. Mungu atujalie neema popote ulipo, popote nilipo, niendelee kuwa chanzo cha amani. Na utume huu Mungu anatupa ili tuendelee kuwaleta watu wengine kwa Yesu, lakini tunahitaji nguvu yake, tunahitaji Roho wake ili atuongoze katika utumishi. Siku moja nikamsikia mtumishi wa Mungu mmoja wakati anazungumza juu ya kwenye maombi, akasema maombi sio kwaya. Akasema kwaya, wataalamu wa kwaya, anasema kuna sauti ya kwanza na sauti ya pili na sauti ya tatu na sauti ya nne. Au sio mwalimu wa kwaya? Nivwe. Lakini akasema kuomba hata kama wote mtakuwa ni sauti ya kwanza, hata kama utakuwa peke yako, Mungu hicho hakimsumbui. Ila kitaalamu kikwaya tungetamani walau sauti zote ziwepo, tuimbe muziki unoge. Kwa hiyo tunapopeleka utume huu, hata ukiwa peke yako, usiache kumtumikia Mungu kwa namna iwayo yoyote. Hata wengine yamkini hawajaja kwenye mkesha, usikatishwe tamaa. Vuviwa nguvu hii ya Roho Mtakatifu ambayo mazingira hayatakutisha, hayatanitisha. Nimebarikiwa kwamba amani ni jambo la muhimu kwa kila mtu. Hakuna mtu asiyehitaji amani. Nimebarikiwa kuona kwamba tunahimizwa kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, maana amewatuma hawa wanafunzi kwamba enendeni mtakaoondolea dhambi nanyi nao wataondolewa. Majuzi nikawa naongea na watu fulani, anaposema mkaihubiri habari njema kwa kila kiumbe, nikawaambia habari njema kwa kila kiumbe. Miundombinu inahitaji habari njema. Kama ni barabara imejengwa, ukipita pembezoni mwa barabara Na ukabomoa barabara ambako kwa wapitaji wa miguu kapitisha gari, si habari njema kwa barabara, umeharibu miundombinu. Wale wanaobeba mifugo, hata kama kuku anaenda kuchinjwa, hata kama mbuzi anaenda kuchinjwa, hata kama kitimoto anaenda kuchinjwa, ungekutana na wataalamu wa mifugo, iko stahiki ya kubeba hata huo mfugo, si unauning'iniza tu. Kwake sio habari njema. Habari njema za wokovu kwa watu, kutunza mazingira ya karike ni habari njema, ili mazingira yakarike, vyanzo vya maji vitunzwe sahihi, maana ni uhai wa wadudu na wanyama na watu. Ni habari njema kwa miundombinu na mazingira. Kwa tunapopewa utume wa kwenda kila eneo kuhubiri habari njema, maana yake tuyafanye mazingira kuwa rafiki katika kuendeleza uhai wa Mungu. Yesu anatuambia amani iwe kwenu. Tunapofanya haya yote, amani yake iweze kutuhifadhi. Napokaribia na mwisho, Mungu atupe neema kuheshimu nafasi tulizo nazo. Mungu atupe neema kutuondolea hofu, maana hofu huleta umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa na hofu atashindwa kufanya uzalishaji katika yale yanayomwogopesha. Mtu akiwa na hofu, mbarikiwa jasiriamali, hata kama awamu ya kwanza mtaji amepigwa chini, hataacha, anajasirika, ataenda na mara ya pili, ataenda na mara ya tatu. Kwa hiyo hofu, Mungu atuondolee hofu kwa kila eneo. Majira haya ambayo kumekuwa na hofu ya mashoga, utawasikia wengine wakikaza, tuachieni watoto wetu, msiwafanyie roho mbaya. Nikiwa kwenye madhabahu hii, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, si kwa watoto, si kwa vijana, si kwa wazee. Roho ya uvunjifu wa maadili tunaikataa katika nchi yetu. Kama tutalegeza tutazungumza kwa watoto, maana yake tunaruhusu kwa vijana. Kama tutalegeza tukajifanya tunasisitiza kwa watoto, maana yake tunaruhusu kwa watu wazima. Hofu kila kona. Lakini huyu Yesu anayevuka hofu, na wako wengine na mataifa mengine yamkini anafadhiliwa na anayemfadhili anaweza kang'atang'ata maneno, hofu inavuka hapo. Mungu asiye na njia moja ya kukutunza na kunitunza aendelee kuwa amani yetu, na kama njia moja hii ikifungwa, Mungu alete njia nyingine ya wewe kupata riziki katika jina la Yesu Kristo. Hofu huleta magonjwa. Hofu kufanya ule na usishibe. Hofu husababisha ajali barabarani. Hofu kuhamisha maendeleo. Kwa mtu akiwa na hofu hupoteza uwezo wa uzalishaji. Kwa anaposema amani iwe kwenu, kama yako mazingira na mida mingine, kuna watu wengine wamekufa kabla ya wakati, maana ametamkiwa maneno magumu na waliomtamkia. Lakini nami katika madhabahu hii, popote ujumbe unaposikia, oh, sitakufa bali nitaishi na nitasimulia matendo makuu ya Bwana yanayokuletea hofu, Mungu aweke amani na ujasiri kwamba inawezekana. Maana asiyowezekana kwa wanadamu, huyu aliyekuwa amefungiwa bado amekuja asema amani iwe kwenu. Zaburi tuliyoisoma anasema mtakatifu atamuondolea ili asione uharibifu. Mungu atuondolee kila uharibifu machoni petu na masikioni petu, uharibifu kwa majina yake yote. Na haiko familia ambayo ingetamani ione uharibifu. Haliko taifa ambalo lingetamani lione uharibifu. Hayuko mtu ambaye angetamani kuona uharibifu kwa familia yake, kwa biashara yake, kwa ndugu zake. Hayuko.
Mungu aliangalia neno lake na kulitimiza kwamba watakatifu wake hawatauona uharibifu na nafsi zao ataziokoa na kuzimu. Kanisa la Bwana Pugu Sinai, Mungu auondolee kila aina ya uharibifu. Natangaza baraka, natangaza amani, natangaza kicheko mliopo na watakao kuja miaka ijayo wasione uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Cha kutumaini sina, naomba tusimame. Cha kutumaini sina. Wenye neema ya kuanzisha karibu. Jina la Yesu, maisha yetu yanasongwa na hofu, mashaka kila kona, kilio kila kona. Sante kwa neema yako e Bwana uliyeturuhusu kufikia mwaka huu. Hata ilipokuwa January umetupa neema ya February, March na April 16 e Bwana, kwa neema yako tupo tunaishi katika jina la Yesu. Na ziko nyakati tulichoka, tukaona giza badala ya nuru, tulipoteza matumaini. E Bwana, tukaona milango yote imefungika. Baba, katika jina la Yesu, Asubuhi ya leo tukiwako kwenye madhabahu hii, Baba, utuondolee hofu. Tunahitaji amani yako, tunahitaji baraka zako. Hofu ya magonjwa, hofu ya vita, hofu ya mahusiano, hofu ya uchumi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa milele, tunaomba ututunze. Tunza watoto wetu, tunza wazazi wetu, tunza ndugu zetu, tunza taifa hili, tunza kanisa hili. E Mungu wa mbingu na nchi, natamka baraka, natamka neema katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya ardhi hii. Baba wa milele, bariki utumishi wa watumishi wako katika madhabahu hii. Baba, katika jina la Yesu tunatamkia baraka wanaolizunguka kanisa hili. Neema yako, baraka zako, kicheko chako, furaha yako, amani yako e Bwana, wanaolizunguka kanisa hili na maeneo haya e Bwana ya Pugu, tunatangaza baraka eneo hili la Dar es Salaam, eneo hili la taifa la Tanzania e Bwana, tunatangaza amani, tunatangaza baraka. Kila jitihada vyombo vya ulinzi na usalama wakijibidisha kwa ajili ya amani na utulivu, nasi e Bwana tunakuja mbele zako tukiomba, endelea kuwa Mungu wa nchi hii, endelea kuwa Mungu wa taifa hili, endelea kuwa Mungu wa maisha yetu. Tukichoka tutie nguvu, tukikosa riziki tupe riziki. E Bwana, tunapolia utunyamazishe. Kama wako watu ambao tuitamani watusikilize hawajatusikiliza, lakini wewe ni Yesu unayesikiliza wote. E Bwana, katika jina la Yesu uwe baraka kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu uwe amani yetu. Amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana.